Habari yako dugu wangu Dubu, hujanimisi hata kidogo? Vibaya hivyo dugu wangu Dubu, ukumbuka udugu wa zina yetu, alafu na mgeni wako.
Wewe umefuata nini hapa?
Alafu udugu wangu Dubu, usiwe mkali, msikilize bwana Bigi Misondo, ana kitu anataka kukueleza. Msikilize bwana udugu wangu Dubu.
Dubu, najua nilikukosea, na muungwana ni yule ambaye akikosea ukiri makosa yake. Nakiri niligafilika tu kibinadamu. Kingine sisi bado ni ndugu, marafiki, familia, hivyo sioni haja kuwa na uadui baina yetu. Naomba tusahau yote yaliyopita na tuanze upya.
Alafu wewe ndugu yangu Bigi, ishia hapo hapo bana, utaniliza mimi na machozi ya karibu. Ashakuelewa udugu wetu Dubu.
Wow.
Mtumishi moto yuko wapi?
Wewe endelea. Mimi acha nimtafute mtumishi moto.
Wow. Urembo. Ah, Mungu fundi bwana. Ah, mtoto mzuri kama wewe anatembea na nguo. Sio kesi. Ganganga, sho sho. Gari yangu iko pembeni, twende zetu basi. Mtoto mzuri kama wewe sio unatembea na nguo. Matajiri kama mimi nipo hapa.
Kwa mzee vipi?
Mzee? Nataka nyuma kitu gani?
Wewe mtumishi moto. Hichi ndio tulichokuja kufanya duniani.
Samahani mkuu.
Nadhani umeanza kunisahau mimi ni nani. Inatakiwa nikukumbushe, eh? Sasa basi, endapo utarudia tena kufanya upuuzi huu, kitakachokukuta unakifahamu. Umenielewa?
Mambo Dubu.
Najua unajiuliza mimi ni nani. Mimi ni mwanamke ambaye nimetokea kupenda sana. Na mimi ndo mwanamke ninayekufaa. Na sio huyo uliomweka ndani. Hajira na mwanaume wake. Na anampenda sana.
Mike, huu ndo upuuzi unaofanya? Na kwa nini unafanya hivyo?
Nisamehe Hajra, ila nilifanya hivi kwa sababu ya upendo wangu kwako tu. Hajra, unajua ni jinsi gani ninavyokupenda na niko tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Hivyo nilifanya yote haya kwa sababu nilijua unampenda Dubu. Ndio maana nilifanya yote haya ili usiwe na Dubu. Nisamehe sana Princess.
Mike, naona unajisahau sana na unasahau majukumu yako kwangu. Wewe huna haki ya kunichagulia nani nimpende na nani nisimpende. Hiyo sio kazi yako. Kazi yako ni kunilinda mimi.
Nafahamu kuwa wajibu wangu ni kukulinda, na hiki ninachokifanya ni kukulinda pia, kwa sababu binadamu hawaaminiki, na sisi majini haturuhusiwi kuwa na mahusiano na binadamu wa kawaida.
Hivi unadhani mimi naweza kumpenda binadamu? Mike, unanijua vizuri. Mimi sio mjinga kiasi hicho. Siwezi kwenda kinyume na maadili yetu ya kijini. Hivyo hauna haja kuwa na mashaka na mimi. Sina hisia zozote na Dubu.
We mpumbavu, nyie ndio mnaharibu maendeleo ya mtaa. Sasa leo umeakanyaga, umekutana na nyani ngwengwe. What up last man together from Mikolongaza Choli. You don't know you are finished about you. Nataka nikuoneshe huo uchawi wako na huo uwanga wako. Umekuja kunasa kwa nyani ngwengwe, mbavu wa kwanza kula kachori 150. Sasa nataka nikuoneshe umafia. Umeliona ile buti? Nataka nikupige teke moja. Hiyo misuli yako sio miili yako miilizi yako uikute kwenye waleti kula laki zako. Ndugu yangu Dubu, sikiliza milio ya nyani ngwengwe. Huyu nataka nimpige ile buti la jejeje ilo kwe jeje ilo jeje ije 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 ije. Ndugu wangu Dubu, naomba unisaidie, mguu wangu umenasa. Alafu we mganga, nilikuwa nakutania tu, naomba uniachie mguu wangu nitembee, mwenzako naogopa kuwawechiba kama ya moto bendi. Naomba unisaidie kwa hilo, we mchawi.
Mara ya mwisho nilipokuona ulikuwa unanifuatilia, ila nikakuuliza ukakataa. Leo tena umenifuata. Wewe ni nani na unataka nini kwangu?
Hapana baba, msifanye hivyo. Huyu kijana hana kosa lolote. Mimi ndio mwenye makosa. Nilikuja kwake na nikamwomba hifadhi. Yeye alinisaidia tu. Hivyo nawaomba msimdhuru. Mimi niko tayari kurudi kwenye himaya na nitafuatisha kila mtakachoniambia. Na sitotoroka tena kuja duniani na kuja bila ridhaa yenu.
Hajira, kwa kuwa umejutia na umejilaumu kwa yote uliyoyafanya na umetuahidi kwamba utarudi kwenye himaya, basi sisi wazazi wako tunakusamehe, ila na sisi tunakuahidi hautaolewa tena kwa lazima. Utakuja kuolewa na yule unayemtaka mwenyewe na hakuna atakayekulazimisha. Wewe kijana una bahati sana, kwa sababu tulishapanga hukumu mbaya kwako. Tulichoamua mimi na mama Hajira, tulitaka tukunyakue tukupeleke kwenye himaya. Tena basi tungemgeuza Maimuna huyu, alafu adhabu yake angeolewa na mtumishi moto maisha yao yote, asingerudi tena duniani. Lakini utaendelea kufurahia maisha yako ya kibinadamu na tusameane yote yaliyopita, kwa sababu mwisho wa upeo wako wa kufikiri ndo mwanzo wa matatizo yako. Lakini tushukuru tumelimaliza salama, si ndio mama Hajira?
Nashukuru kwa kila kitu Dubu. Hakika wewe ni rafiki mzuri sana.
Acha uoga mwanamume, komaa.
Vipi Kipara? Mbona ghafla? Kuna tatizo?
Kweli snitch sio mwana na mwana sio snitch. I feel so bad today. Bigi Misondo, umewezaje kunisaliti? Umesahau yote niliyokutendea? Nimekufundisha uchawi Bigi Misondo kwa ada ya bei nafuu sana. Na pia chama chetu cha kichawi kujiunga inahitajika mtu awe na D mbili. Lakini wewe cheti chako kilikuwa na D moja. Sikujali hilo nikakupokea. Na kozi zetu huwa tunafundisha kwa mihula miwili. Ila wewe nilikufundisha kwa muhula mmoja. Ukujali hayo yote. You broke my heart so much. Kweli nimeamini usimwamini bonge yoyote.
Kipara, nilijiunga na chama chenu cha wachawi nikitegemea nitapata mafanikio ambayo yataninufaisha kama gari zuri, nyumba kali, pesa, mademu wakali. Ila hakuna chochote kile kilichobadilika. Silali kwa wakati, si uenjoy ujana wangu. Nimeamua nipumzike tu.
Hivi unadhani uchawi kama kikundi cha kikoba? Unaingia unavyotaka, unatoka unavyotaka. You are wrong.
Profesa.
Profesa. Profesa. Profesa. Profesa. Salamu Maria, umejawa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Utuombee sisi wakosefu sasa na saa kufa kwetu. Amina.
Mganga Mapiano, hii maana yake nini?
Ili ni zindiko. Ninazindika hii nyumba pamoja na kuvunja maagano ya kijini na kichawi. Maana kuna mgeni inabidi aingie.
Mgeni? Mgeni gani?